Asante sana Father, umezungumzia utume mzima ambao unaufanya hapa katika parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Swaswa. Moja kati ya sifa kubwa sana katika parokia hii ni moja kati ya parokia ambayo ina mwamko mkubwa sana. Mwaka jana nilishiriki hapa, kulikuwa na uzinduzi wa chama cha kitume cha mabinti zetu hawa Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili. Kwa mara ya kwanza kwa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, chama hiki kimeweza kuzinduliwa katika parokia yako ambayo ni changa bado, ndio kwanza hata kufikisha miaka 3 ndio inakaribia. Lakini pia mwaka jana 2019 ndio parokia ambayo ilishika nafasi ya kwanza katika parokia zote za Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma katika makusanyo ya zaka. Siri hii, nafasi ya pili baada ya nafasi ya kwanza kushikwa na Nkuhungu.
Nafasi ya pili. Ndio.
Kwa hiyo siri ya mafanikio kutoka uchanga wa parokia kuanzisha vyama, nini ambacho kipo ndani yake kinawapa moyo mkubwa sana waamini katika kujitoa kuhakikisha kwamba huduma ya kanisa inakuwa?
Asante. Nafikiri kuna msemo ambao unasema hasa katika masuala ya kikanisa, mara nyingi tuna watu wanapenda kufanya fundraising. Fundraising ni harambee kwa ajili ya makusanyo ya fedha kwa ajili ya maendeleo ya kiparokia. Lakini sasa kabla ya kufanya fundraising, tunatakiwa tufanye kitu kinachoitwa kufaithirize. Kisha faithirize ndipo unaweza ukafanya fundraising. Kwa hiyo kinachotakiwa kianze kwanza ni faithrizing. Faithrizing maana yake ni nini? Kuwajenga watu kwanza kiimani, kuinua imani ya watu. Kikubwa kinachotakiwa katika kanisa letu Katoliki, katika imani yetu, ili kuleta maendeleo ya kiroho na ya kimwili katika parokia zetu, ni kuwajenga kwanza watu kiimani. Watu wakishajengeka kiimani, wakafahamu wao ni akina nani, wametoka wapi na wanakwenda wapi, basi mambo mengine yanayohusu kanisa, yanayowadai wao kama waamini kuyafanya, wanayafanya bila misukumo, kwa sababu wanajua wanachokitenda wanakitenda kwa mujibu wa maagizo ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa mujibu wa maagizo ya kikanisa na maelekezo ya kikanisa yanavyoelezwa kwenye sheria za kanisa. Kwa hiyo kunakuwa hakuna mvutano watu wakishafahamu imani yao. Kwa hiyo kikubwa ambacho tulianza nacho tangia parokia imeanza ni kufaithirize, kukuza imani, na watu wakakua kiimani, basi wakafahamu wajibu wao. Kwa sababu kwa mfano swala la zaka umeniuliza kwamba ni siri gani iliyopo kwamba parokia pamoja na uchanga wake imekuwa ya pili kwa matoleo ya zaka. Ni kweli imekuwa ya pili miaka miwili mfululizo, maanake tangia tumekuwa parokia. Maana tulikuwa parokia mwaka 2017, 2018 parokia yetu ilikuwa ya pili kijimbo kwa matoleo ya zaka, ikitanguliwa na parokia ya Nkuhungu. Lakini mwaka jana tena 2019 tumekuwa wa pili kijimbo, ikitanguliwa na parokia hiyo ya Nkuhungu. Kwa hiyo huu ni mwaka wa tatu sasa, na katika rekodi zetu inavyoonyesha mwelekeo sio mbaya, au tunaweza tukabaki kwenye nafasi ile ya pili, au watu wakijitahidi hapa mwishoni tunaweza tukawa kwenye nafasi ya kwanza. Lakini tukiendelea kama ilivyo kawaida, tunaweza kubaki kwenye nafasi ya pili tena katika mwaka wa tatu. Kwa hiyo katika miaka yetu hii tangia tumekuwa parokia, watu wamekuwa kwa mtindo. Kwa hiyo ni ule uelewa, kwa sababu kutoa zaka au sehemu ya kumi ya mapato ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Yapo kwenye maandiko matakatifu, ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 aya ya 10 na kuendelea, au Malaki yote sura ya 3 ukisoma inaeleza, kitabu cha Nabii Malaki inaeleza wajibu wa utoaji wa zaka ambao ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, na zaka imeambatanishwa na ahadi za baraka. Zaka sio kwamba ni unatoa tu inapotea. Zaka inaendana na baraka, baraka za Mwenyezi Mungu ambazo ameziahidi kabisa. Nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya baraka mpaka ghala zenu zijae na kufurika na mkose hata mahali pa kuweka. Kwa hiyo waamini wakishaelewa hilo na wakasadiki kwamba haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, basi inakuwa hamna haja ya kusukumana, wanatoa tu wenyewe kwa moyo. Sio kwamba waamini wa Swaswa ni watu wenye uwezo mkubwa kifedha, la hasha. Ukiangalia katika utaratibu wa kawaida, tukisema watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa, watu ambao wana uwezo wa kifedha wanajulikana mjini, Swaswa hakuna tajiri mwenye jina mjini hata mmoja, isipokuwa tu ni watu tu wa kawaida, lakini wanatoa kwa moyo wote. Hiyo ndio siri kubwa, wanatoa kwa moyo wote. Wako watu wenye uwezo mkubwa wengi tu kwenye maparokia mengine wana uwezo mkubwa kuliko watu wa Swaswa, lakini swala ni ile swala la moyo wa utoaji. Je, wanaamini wanachokifanya? Hilo ndio swala kubwa. Hiyo tu ndio siri. Kwa hiyo watu wa Swaswa wengi wamekuwa na imani hiyo, na ndio maana wanatoa kwa moyo wa ukarimu.
Asante sana Father. Na wakati nakuja hapa pale nje kuna ujenzi ambao unaendelea. Utuambie mipango kazi sasa ya parokia na kile ambacho kinafanyika pale, ni nini ambacho kinafanyika pale na watu wajue nini ambacho kinaendelea hapa katika parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa.
Asante ndugu mtangazaji. Ujenzi mliouona unaendelea kule nje ni ujenzi wa jengo ambalo kwa lugha ya kitaalamu inaitwa multipurpose hall. Multipurpose hall maana yake ni nini? Multi maana yake ni nyingi. Ni jengo ambalo litatumika kwa mambo mengi, kwa shughuli mbalimbali. Halina shughuli ambayo imetengwa kwa ajili yake kwamba ni shughuli hii. Lenyewe ni jengo ambalo litatumika kwa shughuli mbalimbali. Kwa lugha nyingine niseme tu ni kama ukumbi. Ukumbi mkubwa ambao utakuwa unatumika kwa shughuli mbalimbali. Utakuwa unatumika kwa semina, mikutano, sherehe na maadhimisho mbalimbali ya ibada na maadhimisho ya misa takatifu, hasa pale kunapokuwa na tukio kubwa kama tukio la kiaskofu ambalo tunakuwa na misa moja, basi tunaweza tukatumia ukumbi huo badala ya kuazima mahema na kuweka mahema tena, basi tunatumia hapo maadhimisho ambayo yanahudhuria watu wengi na ibada inakuwa moja tu. Kwa mfano Jumatano ya Majivu watu wanakuwa wengi sana, badala ya kuweka mahema basi tutakuwa tunatumia kule. Siku nyingine tena ni kama Ijumaa Kuu, watu wanakuja wengi sana, mara nyingi tunaweka mahema mpaka nje, badala ya kutumia mahema basi tunaweza tukatumia ile. Kwa hiyo ni jengo kubwa. Basi watu wanapokuwa na sherehe zao, wanapokuwa na maadhimisho ya sakramenti ya ndoa takatifu, wakitaka kufanya sherehe zao huko, tunawakaribisha send off, tunakaribisha mikutano ya kitaifa hata ya kiserikali wakipenda kutumia. Utakuwa ni ukumbi pia ambao unatumika kama chanzo cha mapato cha parokia yetu, lakini pia lengo lake ni kwa ajili ya kuja kusaidia malengo ya baadaye ambayo ni ujenzi wa kanisa ambalo litafanana na kanisa la Mtakatifu Petro. Kwa hiyo kile ni kitega uchumi kinajengwa pale cha parokia ambacho kitasaidia mambo mengi. Ndio ujenzi unaendelea pale, lakini pia ukumbi huo ni utakuwa tofauti na kumbi nyingine zinazofahamika hapa Dodoma na hata Tanzania nzima. Ni ukumbi ambao ndani yake kutakuwa na mambo mengi. Ukumbi pekee ambao utakuwa na chumba maalum cha maharusi ambacho kitakuwa kinatolewa kama ofa kwa wale watakaotumia ukumbi huu kwa ajili ya honeymoon. Maarufu wale wanandoa wanapokuwa wamefunga ndoa kutoka kwenye ukumbi wa sherehe, basi wanaelekea mahali fulani kupumzika kwa muda fulani. Sasa sisi tutakuwa na chumba hicho special hapa kwa ajili yao, na hicho kitakuwa kinatolewa kama ofa, bed and breakfast free kwa ajili ya hiyo siku ya kwanza. Wakitaka kuendelea basi tutazungumza, lakini ile siku ya kwanza wanaweza wakakaa pale wakijipanga sasa kesho waende wapi. Kumbuka ya kwamba maharusi wanapokuwa wamefunga ndoa, ile siku yao ya ndoa, ya tukio la ndoa, kuanzia asubuhi mpaka wanapoingia ukumbini wako kwenye pilika pilika, na sherehe zetu za maharusi zinaishaga usiku sana, saa 6, saa 7. Sasa unakuta ile saa 7 wamechoka, wanaanza tena safari ya kwenda sasa watafute sehemu inakuwa imeshaandaliwa, lakini utakuta labda ni mbali na eneo la ukumbi. Kwa hiyo sisi tukasema ngoja tuweke kitu kipya ambacho hakipo, tuandae chumba maalum kwa ajili hiyo. Kitakuwa ni chumba special full kiyoyozi na mambo mengine yote ya msingi yanayohitajika katika chumba hicho yatakuwepo. Kutakuwa na sitting room yao pia kwa siku hiyo, na hata wakiwa na wageni wao kesho yake asubuhi wana sehemu ya kuwakaribisha. Kwa hiyo hayo ni mambo yanayotarajiwa, lakini kutakuwa na ofisi nyingi katika jengo hilo, ofisi za parokia, ofisi zitakazokuwa zinatoa huduma mbalimbali, maana ukumbi huo utakuwa na vyumba 16.